Rais wa Marekani Donald Trump ameipiga mkwara mzito Urusi. Rais huyo wa Marekani ameipa siku 10 Urusi. Rais wa Marekani ametishia kuiwekea vikwazo Urusi zaidi iwapo makataa mapya kusuluhisha mzozo wa Ukraine hayatafikiwa. Rais huyo sasa baada ya kutoa siku 50 anasema sasa ni siku 10 tu. Kama Moscow haitaachana na mpango wake wa vita huko nchini Ukraine, basi jambo zito litawakumba Warusi. Washington itaweka vikwazo vipya dhidi ya Moscow ikiwa itashindwa kufikia makubaliano na Kiev kusuluhisha mzozo wa Ukraine ndani ya siku 10. Rais huyo wa Marekani alisema siku ya Jumanne. Makataa yake ya awali yalipaswa kumalizika mapema Septemba. Rais Trump alitangaza mipango yake ya kupunguza muda wakati wa ziara yake nchini Uingereza mnamo siku ya Jumatatu alipobanwa zaidi kuhusu suala hilo na waandishi wa habari alipokuwa akirejelea Jumanne. Rais wa Marekani Bwana Trump alisema itakuwa siku 10 tu kutoka leo na kisha tutaweka ushuru wa vitu, aliongeza. Vikwazo hivyo vipya vinatarajiwa kujumuisha ushuru wa 100% kwa uagizaji wa Urusi na vikwazo vya pili kwa nchi na kampuni zinazoendelea kufanya kazi na kufanya biashara na taifa hilo la Kirusi, anasema Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Donald Trump wakati huu ni kama vile analazimisha kumalizika kwa vita hivyo vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 3, lakini kulingana na wachambuzi wa mambo ni kama vile Trump ameshindwa kuvimaliza vita hivyo kutokana na kukosa mbinu sahihi za kufuatilia namna ya kumalizika kwa vita kati ya Warusi na wa Ukraine. Moscow imesema mara kwa mara iko tayari kufanya mazungumzo, lakini imeshikilia kuwa mazungumzo yoyote lazima zingatie hali halisi ya msingi na sababu kuu za mzozo huo. Akizungumzia taarifa ya Donald Trump siku ya Jumatatu, Kremlin ilisema maneno yake yalizingatiwa. Urusi bado itaendelea na operesheni yake ya kijeshi, lakini pia inasalia kujitolea kwa mchakato wa amani kusuluhisha mzozo unaoizunguka Ukraine na kuhakikisha maslahi yetu wakati wa suluhu hili. Kulingana na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, anasema sio kwako tu au Trump kuamuru masharti ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Kwa upande wa Medvedev, aliwahi kuzungumza kwamba Donald Trump sio ambaye ana uwezo wa kumaliza vita hivyo na vimemshinda kwa kiasi kikubwa. Siku ya Jumanne, Trump alikiri kwamba hakujua ikiwa vizuizi vipya vitafanya kazi. Inaweza kuwaathiri au isiwaathiri Urusi, alisema. Tangu aingie madarakani mwaka huu, Trump amekuwa akisema mara kwa mara anataka suluhu la haraka la kidiplomasia kwa mzozo wa Ukraine. Hivi majuzi Trump amechukizwa na kile alichokitaja kuwa ni ukosefu wa maendeleo na alizungumza kuhusu kukatishwa tamaa kwake na Urusi, huku akitishia nchi hiyo kuiwekea vikwazo vikali. Mataifa ya Magharibi hasa Umoja wa Ulaya wameweka vikwazo vingi na hata NATO pia, lakini tangu kuanza kwa mzozo huu ni vikwazo ambavyo kimsingi havikuweza kuleta matunda. Moscow ilijibu kwa kuita hatua hizi kuwa hazina tija. Hakuna vikwazo vipya ambavyo vitazuia Moscow kuendelea kusonga mbele kwenye njia yetu huru, huru na endelevu, naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov alisema mapema mwezi huu. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev alisema wiki hii kwamba haikuwa juu ya Washington kuamuru wakati Moscow na Kiev zinapaswa kufanya mazungumzo. Tishio lolote linaashiria tu hatua kuelekea vita kati ya Urusi na Marekani, alionya. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia channel yako ya The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.